Wakurugenzi wawili wa kampuni ya vinywaji vikali BEVCO akiwemo raia wa Ufaransa Melaine Philippe wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi wakikabiliwa na makosa 45 ikiwemo utakatishaji fedha wa shilingi bilioni 1.6. Mbali na Melaine, mshtakiwa mwingine ni Mtemi Masanja. Washtakiwa hao ambao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 87 ya mwaka 2020 wamefikishwa katika mahakama hapo na TAKUKURU na kusomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Magela Ndimbo, ambapo amedai walitenda makosa hayo kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo wana makosa ya kugushi, kukwepa kodi, kuwasilisha nyaraka za uongo, kusababishia hasara TRA na utakatishaji wa fedha. Kosa la utakatishaji wa fedha wanadaiwa kulitenda Oktoba 31, 2017, Juni 2020. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Ndimbo amedai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo anaomba kesi hiyo iweze kupangwa tarehe nyingine kwa ajili ya kuweza kutajwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa sheria, hakimu Isaya amesema washtakiwa hao hawaruhusiwi kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Hivyo washtakiwa wamerudishwa korokoroni na kesi imeahirishwa hadi Desemba 3, 2020.